Gaborone ni mpinzani wa namna gani kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ni mpinzani wa kiwango cha kati. Hatuwezi kumlinganisha sana na Simba, lakini ni mpinzani wa kiwango cha kati. Gaborone United ni mabingwa wa msimu uliopita 2024 2025, lakini mara mwisho kuwa mabingwa ukiacha msimu uliopita kwenye ligi ya Botswana, yes.
Ligi ya Botswana hiyo.
Ilikuwa ni 2022. Kwa hiyo ilikuwa na season kama mbili fulani hivi au tatu ambazo hajachukua bingwa mpaka anakuja kuchukua msimu uliopita wa mwaka 2000, msimu huu ambao umeisha wa 24 25. Hawa ni mabingwa nadhani kama mara sita, mara sita mara nane kwenye ligi ya kwao pale Botswana. Ni timu ambayo kidogo ina uzoefu kidogo tofauti na timu zingine ambazo pia tumeziona zikikutana na timu za Tanzania. Ukitazama Gaborone ni moja ya timu ambazo zinapiga tu, zinacheza sana mpira mzuri by the way. Uliwahi kuwaonaga wale St George? Timu fulani inamiliki sana mpira ambao mara nyingi ushakujaga hapa, nadhani watu wengi wanawajua.
Ethiopia. Yeah.
Wanamiliki sana mpira, pasi fupi fupi. Ndivyo ambavyo wanacheza Gaborone United. Maana ni timu nadhani itakuwa ni mara yake ya kwanza kuja hapa Tanzania bila shaka. Ni moja ya timu ambayo inacheza mpira mzuri sana. Issue ni quality tu ya wachezaji. Ni ndio kitu ambacho pengine kinaweza kwenda kuwapa advantage kubwa sana Simba, lakini ni timu ambayo of course inacheza mpira mzuri sana, ina wachezaji wazuri. Ambacho tunasubiri kukiona kama surprise ni wao kwenda kuwatoa Simba kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini ukitazama ni moja ya timu ambazo of course kwa pale kwao Botswana ni moja ya timu ambazo zina nguvu kubwa. Yaani kuna hao Gaborone, lakini kuna wale wapo wale Jwaneng Galaxy, moja ya timu zenye nguvu sana. Kabla Jwaneng Galaxy hajaja pale, hii ndio ilikuwa timu ambayo inafanya vizuri sana. Lakini Jwaneng Galaxy unajua ilivyokuja ilipata watu ambao wameweka pesa nyingi. Kwa hiyo baadaye ukaona nao wakaanza kurejea, na hii ni timu ambayo pia hapa katikati ilipoteza ubingwa kwa sababu ilikosa wadhamini ambao wana uwezo wa kuprovide pesa nyingi. Hapa katikati wakapata mdhamini ambao ni Bank of Gaborone. Wakaweka pesa nyingi sana kwenye ile timu. 2022 ile ndo yani msimu wa 2023 22 23 wakaanza kuwekeza pesa pale, ambao msimu wa mara mwisho ilikuwa ni 21 21 22 ndio walikuwa bingwa mara ya mwisho, na nyingine ni ambao wamechukua juzi. Kwa hiyo 22 23 wakaweka pesa vizuri, 23 24 timu ikaendelea kutengenezwa vizuri, 24 25 ndio wamekuja kuwa mabingwa. Kwa hiyo sasa hivi ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kifedha, inasajili vizuri, ina uwezo mzuri by the way. Kwa hiyo ni timu ambayo ukilinganisha kwenye uwiano na Simba, Simba ni timu bora zaidi, lakini chochote kina uwezo wa kwenda kutokea. Timu za aina hii ndio timu kama UD Songo, timu kama Jwaneng Galaxy ambazo kuwatoa Simba pia bila watu kutarajia.